Taharuki imetanda katika kijiji cha Kalambani, eneo bunge la Kitui Kusini, baada ya mvulana wa darasa la sita kuuawa kinyama na wafugaji wa ngamia kutoka kaunti jirani ya Tana River ambao wamevamia mashamba ya wakazi. Sasa wakazi hao wanaishi kwa hofu baada ya tukio hilo. Wanataka serikali kuingilia kati na kurejesha usalama. Ripota wetu Margaret Kimathi anaarifu zaidi.
Wakazi hawa wa kijiji cha Kalambani katika kaunti ya Kitui wamelazimika kulala msituni kwa wiki moja sasa, wakihofia kushambuliwa. Hii ni baada ya mvulana wa darasa la sita kuuawa kinyama na wafugaji wa ngamia kutoka kaunti jirani ya Tana River ambao wamevamia mashamba ya wakazi.
Kwa wakati huu sasa kuna mtoto mjukuu wangu aliouliwa juzi, anasomea Kalambani Primary School. Huyo mtoto ako darasa la sita na ameuliwa kinyama. Sasa tunalala msituni. Ningependa kuomba serikali ituondolee watu huku tupate amani, maana hata shule zote zina uoga, watoto wanaenda shule wakiwa wanaogopa.
Kwa zaidi ya miaka 30, wakazi wa Kitui Kusini wamebeba mzigo mkubwa wa mashambulizi ya wafugaji, huku watu wakipoteza maisha na wengine kulemazwa. Wakazi hawa wanasema hali ya wasiwasi imekumba takriban familia 500 ambazo zimekuwa zikihangaishwa na wafugaji.
So we would like to ask the police from the county commander to the OCPD in Mutomo to the regional commander in Embu that this is a situation where they have to rise to the occasion and get all these camels out of this place so that we do not have more people killed.
Saa yote tumekimbia, tumelala kwa kicheka. Wakati wa usiku wanapika mapunduki, na kikiwa mchana wanapikia mapunduki, wanalisha ngamia na pimbo na panga, na pimbo na panga. Ukiwa usiku wanapika mabunduki. Sisi tumekimbia, tumelala polini.
Chifu wa eneo hilo Isaac Kilinga anasema idadi ya wanafunzi wanaoenda shule imepungua kutokana na ukosefu wa usalama.
Kuna shule mbili ambazo ziko affected tangu kisa hiki cha mtoto kuuliwa ni Kandani Primary na Kalambani Primary. Katika shule hizo hakuna amani, yani watu wanaongopa na watoto kwenda shule wanahofia kuhusu au majambazi.
Miezi miwili iliyopita, serikali kuu iliahidi kujenga kambi ya jeshi huko Enyali, eneo la Mutha, ili kukomesha mashambulizi na vita kati ya jamii za eneo hili ambazo zimekuwa zikizozana tangu mwaka wa 1992. Margaret Kimathi, NTV.
Na mtazamaji.